Wazee, mvi zimeanza kutoka, wanachukua piko wanaweka. Uzee ukisha kuja umekuja, ni wakati wa kuinuka, kwa sababu ni majira ya jioni. Biblia inasema nini hapo?
Asante. Inaendelea kusema, inasema akawaambia,
Ndio Yesu akawaambia,
na tuvuke mpaka ng'ambo.
sikiliza, walikuwa wameridhika kukaa katika eneo moja, umeridhika kuimba katika kiwango cha kawaida, umeridhika kuhubiri katika kiwango cha kawaida, umeridhika na maombi ya nusu saa. Yesu akawaambia, tunavuka mpaka ng'ambo. Sema ng'ambo. Haleluya! Upende usipende, tutavuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mchungaji amesema hakuna hata mmoja atakayepotea hapa. Anaongea matamko ya kiroho. Kwa nini? Anaangalia katika ulimwengu wa roho ya kwamba ni wakati wa kuvuka kwenda ng'ambo. Haleluya! Yesu akawaambia ni wakati wa kuvuka. Huu ni wakati wa jioni. My friend, ni wakati wa jioni. Namkuta kijana hajaoa, binti hajaolewa, muda wa kuja mkesha hana. Sikiliza nikueleze, siku utakapoolewa huyo mume wako mlokole anakwambia sitaki uende mkesha, nataka unihudumie. Ukienda hii, anakuambia utajijua na wachungaji wako kule. Anakunyima sadaka, anakunyima kila kitu. Huu ni wakati wa jioni. Huu ni wakati wa kuinuka binti. Huu ni wakati wa kuinuka kijana. Mimi ninatamani wakati nikiwa mzee niseme hakika nimeifanya kazi ya Bwana, nimevipiga vita vizuri vya imani. Leo kuna watu wanaandika t-shirt, ameupiga mwendo, mwendo kaumaliza, imani kailinda. Hivi unaelewa maana ya Paulo kusema hivyo? Unaelewa maana yake? Ni wakati alipokuwa anataka kwenda kuchinjwa. Tunaelewana? Paulo akufa kifo cha kawaida akiwa Roma, Rumi, wakati wanataka kwenda kumkata kichwa kwa shoka, akasema nimevipiga vita vizuri vya imani, nimeilinda imani, mwendo nimeumaliza. Wewe unasema umemaliza mwendo, kokora yenyewe haikuchuki. Mungu wa mbinguni, ninaomba upako, nataka kuwa mhubiri wa kimataifa. Jirani yako mwenyewe amekushinda kumhubiri, unataka upako gani? Huu ni wakati wa jioni. Haya ni majira ya jioni. Haya ni majira ya kuinuka. Haya ni majira ya kumtumikia Bwana. Haya ni majira ya kutoa. Haya ni majira, mwambie mwenzako, haya ni majira. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wahubiri wako kule Ulaya, wamehubiri wakiwa vijana, sasa wamezeeka. Anatamani arushe mguu, anatamani arushe mikono, lakini haiwezekani. Ni wakati wa jioni, wanambeba na kakiti, wanamkalishia mbele, anaanza Bwana Yesu asifiwe. Mavijana sasa hivi ukianza Bwana Yesu asifiwe, yanasinzia yote, yanarudi kwenye chati, nakuta wako na simu tu, wanajifanya wanaandika, kumbe wako zao Facebook. Kwa nini? Kwa sababu vijana wa kizazi hiki ni tofauti na vijana wa kizazi kile. Hayo ni majira ya jioni, hayo ni majira ya jioni. Eti umekaa unasema mtoto wangu ndiye atakayenijengea, mtoto wangu ndiye atakayeninunulia gari. Wewe umeshindwa kupambana kununua gari, kujenga nyumba. Majira ya jioni tumemsikia bibi amesema nimefukuzwa na mtoto wangu, amemwibia hadi simu. Siku hizi watoto wanakataa hadi wazazi. Mzazi, simama kwa zamu yako, simama kwa zamu yako. Tunavuka kwenda ng'ambo katika jina la Yesu. Hatutamuacha hata mmoja, tunaenda Biblia inasema ya kwamba Samueli aliporudi pale Israeli akasikia mji umetekwa, mji umechoma moto, wakina mama wamechukuliwa, mifugo imechukuliwa. Daudi aliporudi pale akasikia hizo habari. Wakati wa Sauli ndiye aliyekuwa kiongozi. Daudi akasema haitawezekana, hakuna kulala ndani, lazima tukayachukue mateka, lazima tuwarudishe, lazima tuwarudishe, warudi. Biblia inasema walivyoenda wakachukua nyara, wakachukua mali zote. Wakati wanarudi, wengine wakawa na wivu. Kuna wengine hawajaenda vitani, kuna wengine walikuwa wamekaa nyumbani. Sikiliza nikueleze, Yesu akawapa jibu, walioingia jioni kwenye shamba na walioingia asubuhi, ujira wao ni mmoja. Tusisikie maneno hapa, kanisa la amani, mnawaambia wageni, wewe umekuja umekuta tumeshaezeka. Aliyeezeka mahali hapa ni Mungu wa mbinguni aliyekutia nguvu wewe, ndio maana tumeezeka. Tusisikie waimbaji saa hizi wageni ndio wanapewa kuimba. Ulitaka wapewe kina nani? Lazima waje wageni waimbe katika madhabahu, kwa sababu ni wakati wa majira ya jioni, ni wakati wa majira ya jioni, tuvuke kwenda ng'ambo. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Tunataka tuweke balance kwenye mambo ya rohoni na mambo ya mwilini. Ukampikie mke wako, mme wako, hata mke wako unaweza ukampikia. Usisingizie pale kanisani wanakula muda, hatuli muda hapa. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Yesu akamkuta jamaa mmoja alikuwa hawezi kutembea miaka 38, kalala pale pale chini. Biblia inasema baada ya Yesu kumponya akamwambiaje? Jitwike godoro lako uende. Jiulize maswali. Godoro ambalo limelaliwa zaidi ya miaka 38 na mtu ambaye atembee, ina maana alikuwa na uwezo wa kujisaidia, si ndio? Maana yake ilikuwa limechakaa, lilikuwa halifai. Kwa nini Yesu amwambia ajitwike godoro? Unaelewa maana yake? Kwa nini? Yesu alijua ya kwamba wanadamu sio watu wa kupiga hatua. Unaweza ukapewa mtaji 100,000 ndio ukafanya sasa era ya kujitoa out, ukatandika kitimoto, ukatandika kuku, ukabaki umekula mtaji wote, alafu unasema namsubiri tena Bwana. Yesu alijua hiyo style ya kwamba huyu jamaa kwa sababu siku zote kakaa hapa, mawazo yake, communication zake zote ziko hapa. Asipolibeba godoro, akiondoka na uponyaji atalikumbuka tena godoro. Ndio maana Yesu alisema jitwike godoro. Alipolipeleka Biblia iseme, lakini alipopiga hatua ya kubeba godoro, Biblia inasema jitwike godoro. Leo mwambie jirani yako leo, kinachokuzuia kama ni godoro. Sikiliza nikwambie, kuna watu wengine akipata milioni 1, yani anaona ndio mbingu na mwisho wa dunia Yesu anarudi. Yani akipata tu milioni, mwingine akinunua tu TV, yani anaona hapo maisha yanafanya nini? Ameyamaliza. Sikiliza nikueleze, leo tunayabeba magodoro. Haleluya, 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 haleluya. Leo unajitwika godoro lako. Ndio maana wale ambao hawajui maana ya kupiga hatua wakamwambia, nani aliyekuambia ubebe godoro siku ya Sabato? Kuna watu wanataka wakuone ukibaki kwenye level moja.
Lakini leo ni wakati wa kulibeba godoro. Leo ni wakati wa kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, kila minyororo iliyonizuia kupiga hatua kwa jina la Yesu, ewe minyororo, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, ewe ngome unenizuia kupiga hatua katika maombi kwenye ulimwengu wa roho, nikiomba kama nagonga jiwe, kwa jina la Yesu, ewe ukuta, anguka, anguka, anguka kwa jina la Yesu. Kila mazingira yanayonizuia kupiga hatua katika maisha yangu, katika uchumi wangu, katika wokovu wangu, katika imani yangu, anguka kwa jina la Yesu. Shughulikia, shughulikia, shughulikia. Watu hawaombi, watu hawaombi, watu hawaombi. Omba, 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 omba. Omba, ukipata hela unashangaa zote zinapitiliza. Kuna mfuko mwingine unatokea, pesa zako zinaelekea kwenye matatizo tu, hazielekei kwenye maendeleo. Shetani amekutegea, anajua una ukarimu, anajua una upendo, lakini kumbe haujui. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, ng'ang'ana katika jina la Yesu. Watu hawaombi, watu hawaombi. Sioni kina mama wakiomba, sioni wa baba wakiomba. Kwa jina la Yesu. Baba, ninaangusha kila ngome, kila ngome, kila kamba kwenye ulimwengu wa roho, katika familia yangu, katika kanisa hili, kwa jina la Yesu. Kila mazingira yanayozuia watu kupiga hatua, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kupiga hatua katika mambo ya uchumi, kupiga hatua katika mambo ya wokovu, kupiga hatua katika mambo ya imani, katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ewe mazingira unenizuia, napiga hatua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayo maeneo yote nilipokwama kiuchumi, kwa jina la Yesu napiga hatua. Nilipokwama katika huduma, napiga hatua kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Raba sakata yanda raba usika yakaraba baba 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 yandorobo saka yanda raba shaka raba sika ribo sakata yakaraba saka. Baba, watoto wangu wapige hatua katika imani, mke wangu apige hatua, wazazi wangu wapige hatua, na mimi mwenyewe nipige hatua. Hizi nyakati za jioni, haya ni majira ya jioni, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu sema amen. Sema amen. Inua mikono yako juu hapo ulipo. Inua mikono yako. Sema, Baba, katika jina la Yesu, umesema katika neno lako utabariki kazi ya mikono yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, kazi ninayokwenda kuifanya kuanzia kesho, kuanzia majira haya, ikabarikiwe katika jina la Yesu. Kila mifumo ya kiuchumi inayozuia pesa zangu, mali zangu, kwa jina la Yesu, hizo madhabahu zitapike, ziachilie kwa jina la Yesu. Hao wafanyabiashara wanaotumia uchawi pamoja na uganga.
Jina la Yesu, nguvu ya uchawi, hiyo nguvu ya uganga haitafanikiwa. Wateja wangu watakuja, pesa zangu zitakuja, miradi yangu itafanikiwa, mipango yangu itafanikiwa, pesa zangu zitakuja kwa jina la Yesu. Sema amen.
Basi mshangilie Bwana kwa makofi yenye nguvu. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu, lakini tukumbuke kurudisha vitu vyetu na tushushe vitu vyetu hapa, alafu tutakuelekeza tunawapeleka wapi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.